Bahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Jamaa anaweka bendera.
Sasa ndio imetoa panda hadhi na kuwa Dar es Salaam University. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo bodi ikaamua kwamba hili jengo lipewe jina la Alex G. Malasusa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na mgeni rasmi, tunakuomba uzindue hilo jina kwa kubonyeza kipengele. Karibu sana.
Tunapata msaada kutoka Urusi na tunaendelea na mazungumzo tuone namna gani university
Mm.
tushafanya kikao na ile Roscosmos ya Urusi ambayo ndio kama NASA ya Marekani, na kuna dalili za kuonyesha utayari mkubwa sana wa kuweza kutusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninaomba tuongee, kuna project tatu hapa, alafu na ndani kule utakuta project nyingine wanafunzi watakueleza very quickly.
Mm. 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 Mm.
Karibu sana.
Kwa Kiingereza maelezo na mwelezaji.
Na hapa
Ehe.
Hapa kama ambayo tuna design.
Mm.
Kwa majina naitwa Hassan Mohamed Kitani.
Mm. Okay.
Mwanafunzi wa
Eh.
ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu hapa chuoni.
Mm. Unasomea nini?
Nasoma kozi inaitwa Bachelor of Information Management.
Okay. Mm.
Hapa
Sauti, kuna watu wengi hawasikia kidogo. Mm.
tumedesign satellite.
Anaweza.
Tumedesign satellite. Hiki tunachokiona
Mm.
satellite inakuwa ina part mbili.
Mm.
Kuna ile orbit ambayo inakuwa iko na kuna hii part ya pili inaitwa station kwa ajili ya sisi kureceive data ambazo zinakusanywa kule.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa sasa hivi tumedesign kwenye hii box, hii ni kama heat yetu, unaweza ukaja kuona
Mm. Mm. Sogea hivi, eh?
hii satellite hii itakuwa launching sasa.
Mm. Mm. Mm.
Hapo kuna baadhi ya lakini sasa hapa tumewekea hii ambayo unaiona hapa, hii ni antena. Antena hii ina collect data kwa
Mm. Mm.
Serikali kupitia COSTECH walitusaidia, walitupa grant ya milioni 50, na kwa kutumia sasa ile grant tuna vifaa kutokana na uwezo mdogo wa nchi yetu hatuwezi kujenga hiki kifaa unachokiona hapa.
Mm. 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 Mm.
Hii box ni 1 cube.
Mm.
Sikia kwamba Uganda na Zambia wamerusha satellite, wamerusha haka ka cube kamoja.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa wakati hiki tulitengeneza kwa standard za kwenda kurusha kwenye satellite kule China, baada ya kupata msaada na baada ya kupata kwamba
Mm. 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 Kwa satellite inakuwa kule juu, ila nyie mnakipeleka hicho kiende kikaungana satellite au inakuwaje?
inakuwa kwamba wanaporusha satellite simu hizi kuna hivi vi satellite vidogo vidogo vinaitwa nano satellites.
Mm. Mnaweka na nyie nani hapo? Okay.
Sasa wameweka space ya kuweza ni kama tunapata lift.
Mm. Kuchukua space yake kule. Okay.
Sasa kule kuna specifications za juu, huwezi tu kakatengeneza kanapimwa ka temperature na nini na material.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi tukaona tusikatengeneze, tumewapa wenzetu wananchi ambao tulikuwa tunatoa grant ndio wametutengenezea, lakini kwa design yetu sisi.
Mm. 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 Mm.
Kwa sasa mpaka sasa
Mm.
na ndio maana.
Mengi kabisa. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi uendelee kusimama hivyo hivyo, na kwa heshima hiyo nimkaribishe msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dean Chedi Luiza, ili aweze kutufungulia kwa maombi. Karibu.
Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwingine tena mzuri uliotupa kushuhudia kanisa linavyohudumia jamii kwa njia ya elimu ya juu. Na leo tunafungua chuo kikuu cha Dar es Salaam Tumaini University. Historia yake ni ndefu na imegusa wengi. Tunakushukuru kwa uongozi wa kanisa na wote waliohusika. Tunapoanza tendo hili, tunaomba tuanze pamoja nawe, ukatutangulie katika ratiba na yote yaliyopangwa. Tunaomba hayo katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Niombe tuketi. Mheshimiwa,
Tumelizindua, tulilazimika kukopa kugharimia ujenzi wa jengo lenyewe, lakini pamoja na miundombinu mingine ambayo ni wajibu wa mashirika na mashirika ya umma kuweza kuzijenga. Lakini kwa sababu miundombinu haikuwa tayari, basi tulilazimika kwa ridhaa ya mashirika hayo kukopa fedha na kuweza kulipia ujenzi wa miundombinu hiyo. Kwa bahati mbaya kuna maeneo ambayo mpaka leo hatujawahi kurudishiwa hizo fedha, na sisi ni chuo kikuu binafsi. Tegemeo letu kubwa ni kudahili wanafunzi, tukipata ada ndio tunajaribu kutumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Sasa fedha tunazozipata inabidi tuweze kuzitumia vizuri sana. Kwa hiyo inapokuwa kwamba tuna fedha na tumejenga miundombinu ambayo ni muhimu sana kwa taifa hili na linatumika na majirani zetu, lakini hatujalipa fedha, inatuweka katika hali ngumu kidogo, kwa sababu tunahitaji hizo fedha ili tuweze kuboresha huduma zetu za kawaida za kufundisha wanafunzi wetu na kutoa elimu kwa wafanyakazi na wananchi wengine hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba nirudie tena kukushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kuja kuzindua chuo chetu cha Tumaini Dar es Salaam. Aidha, nawashukuru sana wageni waalikwa wote kwa kujumuika nasi kwenye sherehe hizi. Tutakuwa wakosefu wa fadhila kama hatutawashukuru wale wote waliojitolea na kufadhili shughuli za matayarisho ya sherehe hii, na naomba kwa ujumla wao niwashukuru sana sana sana.
Mwalimu,
Aidha, natoa shukurani nyingi kwa kamati ya maandalizi ya sherehe hii kwa kazi nzuri sana ya kuandaa sherehe hizi, na kwa wafanyikazi na wanafunzi wote wa DarTU kwa ushirikiano wenu muda wote hadi kufikia hivi sasa.
mwalimu, mwalimu, sawa
Naomba tuendeleze ushirikiano huu hata kuuboresha na kuimarisha zaidi na zaidi. Nimalize kwa kuwakaribisha sana Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam DarTU. Niombe wazazi
sawa, hamna nani ya kuchajia,
na walezi pamoja na wale wenye ndugu ambao wako kwenye umri wa kusoma katika vyuo vikuu wawalete watoto wao katika chuo hiki, na tunaahidi kwamba watapata elimu bora na sio bora elimu.
nani kifaa cha kuchajia zile nani kamera, cha kuchajia zile kamera.
Kama nilivyosema pale awali, tunahimiza maadili mema, mawazo ya kujenga na mitazamo chanya, mambo ambayo yanahitajika sana ili kuhakikisha kwamba taifa hili linapata watu waadilifu ambao wataliongoza kwa uadilifu na kuliwezesha kupiga hatua za maendeleo.
Tunaweza kumtuma Brian, kamtume Brian akachukua. Brian yule kwa anashika kamera pale wa kwetu, yule ambao anasaidiana naye,
Na washukuruni sana kwa kusikiliza.
yule ambao anasaidiana naye, ila ameniambia Brian.
tuongeze makofi kwa makamu mkuu wa chuo Profesa Mwamila Yeye ni mtendaji wa siku kwa siku hapa na ameeleza kwa kina tazamio.
Katika bodi, lakini ni profesa wa chuo kikuu Dar es Salaam. Lakini huyu anayenyosha mkono mwingine, huyo ni Dr. Mwangalaba, mkurugenzi wa benki. Kwa hiyo wanafunzi wale wa mambo ya fedha na mambo ya uongozi wa biashara wamenufaika sana. Napenda kuwashukuru wachache tu kuwatambulisha hao, lakini wameifanya kazi kubwa sana wao kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, kwa maana Vice Chancellor ule Makumira, mwenyekiti
Chuma hii Mjerumani.
Roho ya mamba inaitwa hiyo.
wa baraza, walisimamia vizuri pamoja na
Roho ya mamba.
Hii haifi.
Profesa Mwamila,
Hizi ni imara sana, sema tundai kwa mic.
wakarahisisha chuo hiki kuweza kupewa hadhi ya kuwa chuo kikuu kamili.
Zilikuwa zinasumbuaga.
Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa upekee kuwashukuru wote waliokuwa viongozi wa chuo kilichoitwa TUDARCo.